Ni patashika iliyoanza saa 2 hadi mwendo wa saa 5 usiku wa kuamkia leo,
Leo kuna chakula.
wenyeji wakihangaishwa na uhalifu waliojihami kwa muda wa saa 3. Hivyo wakawazingira wanaume waliokuwa wakiswali msikitini, miongoni mwao polisi 6 wa akiba, na kuwaamuru kulala sakafuni. Na hapo ndipo walipowageukia polisi hao wa akiba na kuwalazimisha kusalimisha silaha zao.
Wametukava ile mbaya, wameingia ndani ya kijiji, walikuwa wametuzingira ile hakuna. Sasa wakatuingilia ndani ya hiyo msikiti, wakatupokonya hiyo silaha.
Basi tukaanza mbio. Nilikimbia na mtoto wa miaka 4 mgongoni kama mtoto mchanga na watoto wangu wawili. Tumeenda kilomita 2.5 msituni mahali ambapo tumelala.
Kisha wakaelekea kwenye zahanati moja kijijini humo na kupora dawa na vifaa vingine vya matibabu kabla ya kuvamia shamba moja la mahindi na kuiba nafaka. Kisha wakateketeza vyumba viwili katika shule ya Pandanguo kabla ya kupotelea kwenye msitu wa Boni. Polisi pia wanashuku wanamgambo wa Al-Shabaab walihusika pakubwa kwenye shambulizi hilo.
So we are getting an indication of a team of criminals that is short of food and ammunition. And they are looking at every opportunity now to replenish their stock. But as a government and as the team leader in the operation in Lamu now, we will get them.
Huku haya yakijiri, mshukiwa wa mauaji ya Mpeketoni Ali Said Ahmed Burja amefikishwa katika mahakama moja huko Mombasa, lakini hakutakiwa kujibu mashtaka. Jaji Martin Muya aliamuru atiwe rumande kwa siku 10 huku upande wa mashtaka ukitafuta ushahidi zaidi. Kesi hiyo itatajwa tarehe 14 mwezi huu. Na operesheni ya kuwasaka waliotekeleza mauaji ya takriban watu 90 imefanikiwa kuwanasa washukiwa wengine wawili wa mauaji hayo na kufikisha idadi ya waliotiwa mbaroni kuwa 71. Washukiwa hao wawili walipatikana na bunduki 10 na risasi 40. Huku kukiwa na fununu kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab wameshirikiana na makundi mengine haramu humu nchini kama vile MRC, changamoto kwa maafisa wetu sasa ni jinsi ya kuhakikisha kuna usalama humu nchini huku macho yao yakiangazia mipaka yetu. Kendagor Obadiah, Citizen Nipashe, katika kijiji cha Pandanguo, kaunti ya Lamu.